Hello, mambo vipi? Karibu kwenye channel hii, na kama bado hujasubscribe na kukumbusha, bonyeza maandishi mekundu yapo chini ya video hii yameandikwa subscribe, na kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea upande wa kulia. Hiyo itakupa taarifa pindi nitakapokuwa nimeweka video mpya. Okay, leo nakufundisha aina mbalimbali za codes na au namba za kupiga na maana zake. Okay, kuna namna mbalimbali au shortcut mbalimbali ambazo unaweza ukazifanya na ukafanikiwa kufanya mambo mbalimbali kwenye simu yako. Leo nitaenda kukuonyesha baadhi ya namba hizo. Okay, twende pamoja. Tuanze na kama una simu ifungue, alafu nenda kwenye sehemu ya kuandikia namba. So tutaanza na namba ya kwanza ambayo ni namba ya kupata email. Email ni namba ambazo ni za kimataifa ambazo zinatambulisha kwamba zinaitambulisha hiyo simu ambayo unayo. So jinsi ya kuzipata hizi namba za email bila kuifungua simu yako huko nyuma, nyuma ukitoa betri utaziona email kwa zile simu ambazo zinafunguka. Lakini kwa zile ambazo hazifunguki unaweza ukatumia njia hii. Utapiga nyota reli 0 6 reli. Utaona hapa moja kwa moja nimeletewa email numbers, na hii ndo namna ya kufanya au kupata email number. Okay, utabonyeza okay. Namba mbili, hiyo ilikuwa namba moja. Namba mbili ni kumfahamu mtu ambaye anakupigia simu. Unaweza mtu akakupigia simu alafu namba ikawa imejificha. Kuna namna ya kuficha zile namba. So ni njia rahisi sana ambayo unaweza ukatumia ukamjua ni nani ambaye anakupigia hiyo simu. So utapiga nyota reli 3 0 reli. Lakini hii ni kwa wale tu wanaotumia iPhone, namaanisha Apple. Kwa hiyo ukipiga namba hizi utaweza kumgundua mtu, kwa sababu kwenye iPhone unaweza ka hide number. Okay. Namba za tatu ni zile ambazo zinakusaidia kujua mambo mbalimbali kuhusu simu yako, status ya simu yako, yani betri lina kiwango gani kwa sasa, kama kiwango chake ni kizuri, temperature ya simu yako kama iko juu au ni ya kawaida, na vitu vingine, kwa mfano wifi status na vitu vingine vingi. So utapiga nyota reli nyota reli, utairudia mara mbili, then utabonyeza 4636 4636, and then utabonyeza reli nyota reli nyota. So ukipiga namba hii inaweza ikakuletea information ya simu zako. Kwa hiyo hii pia ni kwa wale watumiaji wa iPhone, itakuletea status, na pia baadhi ya Android zinafanya kazi ya hivi kama Tecno na simu nyingine. Hii ni Samsung na haiwezi kurespond. Okay. Hiyo ilikuwa ni namba tatu, lakini namba nne ni instant factory setting. Ni Simu ambayo ni namba ambazo zinakufanya uianzishe simu upya, yani ufute vitu vyote. Sasa badala ya kuizima simu utatakiwa kupiga nyota reli nyota reli 7 7 8 0 reli nyota reli. So hapa sitaendelea mbele kwa sababu itafuta vitu vyangu, lakini kama unataka kufuta vitu vyako bonyeza nyota reli nyota reli 7780 reli nyota reli nyota. Hapo utakuwa umefuta vitu vyako vyote. Hii inafanyika pale ambapo unataka ku clear simu na iwe safi, ifute taarifa zote kama email, mafaili ya ndani kama nyimbo na picha, vitu vyote. So sitakushauri uitumie kama hautakuwa na sababu ya msingi. Okay. Hiyo ilikuwa ni namba 4. Namba 5 ni whole reinstallation. Whole reinstallation ni haina tofauti na ile iliyopita, isipokuwa hii utafuta application, taarifa zote za application zote ulizozi download zitafutika, pamoja na zile ambazo zipo zitafuta taarifa zake. Yani simu inaanzishwa upya, inakuwa kama mpya. Yani inakuwa kama umetoka kuinunua dukani. So kuna namba za kupiga ambayo ni nyota 2 7 6 3, no, ni 6 7 6 7, and then utabonyeza nyota, halafu utabonyeza 3 8 5 5. Baada ya hapo utamalizia na reli. Sasa sitabonyeza reli kwa sababu sitaki simu yangu iwe installed au iwe ianzishwe upya. Kwa hiyo kwa wale ambao watahitaji simu ianze upya iwe kama mpya, so utabonyeza hizo namba. Kumbuka ile iliyopita ilikuwa inafuta vitu vyote, hii inaianzisha simu upya. Ina install application upya, application zote. Okay. Hiyo ilikuwa ni namba 5, lakini ilikuwa ni namba 5. Tukienda kwenye namba 6, ni kujisikiliza mwenyewe. Unaweza ukawa umeongea na simu halafu ikakata, lakini taarifa ambazo ulikuwa umepewa kwenye ile simu ukawa umezisahau. So unaweza ukarudia kujisikiliza, lakini zipo namba za kupiga kujisikiliza. Na hii itafanyika kwa wale watu 20 wa mwisho waliokupigia, unaweza ukajisikiliza. Kwa hiyo utapiga nyota reli nyota reli, utairudia mara mbili inamaanisha, alafu utabonyeza 8 3 5 1, and then utabonyeza reli nyota reli nyota. Then utakapopiga namba hii itakusaidia kusikiliza ulipigiwa na nani. Hii inafanya kazi vizuri kwenye iPhone pamoja na Samsung Galaxy. Kwa hiyo jaribu namba hiyo nayo itakusaidia. Okay. Kuna Hiyo ilikuwa ya sita, twende ya saba. Ya saba ni tunaita quick turning off. Yaani unajua ukianza kuzima simu unabonyeza kibonyezeo cha power button. Kwa mfano nitakibonyeza, alafu nitaletewa option za kuzima simu. Sasa kuna shortcut, ipo shortcut ya kuzima simu kwa kubonyeza namba. So namba hizo ni nyota reli nyota reli 7594 7594, utabonyeza 4, then utabonyeza reli nyota reli, then utabonyeza nyota. Kwa sababu sitaki simu yangu izime, sitabonyeza nyota. Kwa hiyo fanya bonyeza nyota reli nyota reli 7594 reli nyota reli nyota, simu itazima. Namba nyingine ni inaitwa quick service menu. Mara nyingi huwa inatumika kwenye Samsung. Hii quick service menu itakuletea taarifa ambazo ulikuwa ukizihitaji, taarifa za ziada kwenye simu yako. Kwa hiyo utabonyeza nyota reli 0 0 reli, lakini kwa baadhi ya Samsung zile za zamani, lakini kwa Samsung za sasa utabonyeza nyota reli 0 reli. Kwa hiyo kwa hii namba ukiipiga itakupeleka kwenye taarifa ambazo ulikuwa ukizihitaji, taarifa za muhimu. Pia unaweza ukapiga nyota reli 0 nyota reli, utaona imepeleka au imenipeleka kwenye sehemu nyingine ambayo itakupa taarifa juu ya simu yako. Kama simu imeharibika, kuna ubovu sehemu fulani, utajaribu kila sehemu ili kuonyeshe kuwa simu ni nzima au kuna sehemu ina hitilafu. Okay. Tukitoka hapa tunaenda kwenye hiyo ilikuwa ya 8. Ya 9 ni ile inaitwa hide your number on outgoing calls. Yaani unajua unaweza ukampigia mtu simu alafu ile namba yako ukawa umeihide, yani umeificha, mtu asijue amepigiwa na nani. So kuna baadhi ya namba ambazo unaweza ukafanya ili asijue mtu wa pili unayempigia. So utabonyeza reli 31 reli. Namba hii itakuconnect. Ukishaipiga namba hii itakuwa imejisave na utakuwa kila mtu utakayempigia namba yako haitaenda kule. Lakini pia ukitaka kurudi nyuma iwe kawaida, ukimpigia simu mtu namba inaenda, bonyeza namba hii hii na utakuwa umejitoa. Kwa hiyo pia hiyo ilikuwa ni namba 9. Namba 10, namba ya mwisho ni straight to voicemail. Unaweza kama umempigia mtu simu alafu unajua mtu mwingine hapokei simu, unaweza mkawa mmegombana au yuko busy hawezi kuziona zile simu. Kwa hiyo unaweza ukaacha ujumbe wa sauti. Kwa hiyo hii inafanya kazi sana sana kwenye iPhone. Unaweza ukabonyeza nyota reli 21 reli. Ukipiga namba hii, ukimpigia simu mtu kama hajapokea, Sauti itaenda kwake. Si akija kufungua, kwa wale wa iPhone wanajua zile missed call, utakutana na missed call ambayo imeenda kwenye voicemail. Kwa ataipokea hiyo simu, no, ataifungua na atasikiliza ile sauti. Kwa hiyo wewe hapo ndo unatakiwa uongee pale shida yako. Kwa akifungua atakuta tayari ulishamwachia ujumbe wa sauti. Okay. Hizo zilikuwa ni namba 10, zipo namba za aina nyingi, tutaendelea kujiuzana. Na hizo zinatumika kwenye simu za aina mbalimbali. Inaweza isifanye kazi kwenye Android lakini ikafanya kazi kwenye iPhone. Inaweza isifanye kazi kwenye hizo zote ikaja kufanya kazi kwenye tablet, lakini ni namba ambazo ni shortcut na unaweza ukafanya kuzibonyeza ili kupata kitu unachokihitaji. Kwa hiyo tutaendelea kujuzana zaidi. Cha muhimu usisahau kusubscribe kwenye channel hii na kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea upande wa kulia wa hilo neno hapo chini ya video limeandikwa subscribe, ili upate taarifa pindi nitakapokuwa nimeweka video mpya. Asante sana.